Kwa majina naitwa Mariamu Masaninga, ni diwani wa kata ya Kiparang'anda. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Hakika kwa siku hii ya leo mimi kujumuika na watoto yatima na watoto hawa wenye mahitaji maalum ni jambo ambalo nilikaa nikalifikiria, nikaona nina kila sababu ya kufanya kama kiongozi, kama mzazi, kwa maana mwanamke, lakini pia Mwenyezi Mungu ndivyo alivyotuelekeza sisi waja wake, pale unapopata nafasi japo kidogo unachokuwa nacho. Amesisitiza sana kwa watoto yatima, amesisitiza sana kwa watu wenye ulemavu. Ndicho kilichonisukuma mimi nije nifanye hili tukio leo. Ujumbe ambao mimi natoa na waasihi na kuwaomba wenzangu wawe viongozi, wasiwe viongozi. Mtu ambaye anaona ana nafasi walau kidogo, basi inshallah ni muhimu sana kuwafikia hawa watu. Watoto yatima ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametuelekeza. Mimi ni Muislamu, lakini kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amesisitiza sana namna gani ya kuishi na watoto yatima. Lakini si Uislamu tu peke yake, hata Wakristo wanajua na vitabu vya dini vyote vimeongea juu ya watoto yatima, juu ya watu maskini. Lakini pia pamoja na kuwa na msukumo huo wa Mwenyezi Mungu, mimi nimeiga mfano huu ama namuona Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga Abdalla Hamisi Ulega, hata juzi amefanya tukio kubwa kama hili hapa. Kwa hiyo yeye ni mbunge, yeye ni waziri, lakini yeye ni Muislamu. Na mara nyingi sana huwa matukio yanafanya mara kwa mara. Na mimi nikaona basi kama Mheshimiwa mbunge, waziri wetu anakuwa na mwenendo huu. Lakini pia wakati anatoa haya kwa watoto wale, aliwahi kutuambia si mara moja si mara mbili, lakini pia alikuwa anatuhusia mtu mwenye nafasi, walillahi alhamdu, hata ukipata kidogo basi kakae na wenzako nawe kafanye tukio kama hili. Kwa hiyo pia ukirudi upande huu wa pili, mimi Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mkuranga alikuwa akituambia, na mimi nikawa nimeyaingiza kwenye akili yangu, nikaona na mimi nifanye, na walillahi alhamdu, hata nafanya hili tukio nilimpigia simu nikamwambia, na alhamdulillah amenichangia, ima amewachangia watoto hao, na amejua umuhimu na tukio gani mimi leo kama diwani wa kata ya Kiparang'anda nalifanya ndani ya kata yangu hii. Naye akatoa alichoruzuku Mwenyezi Mungu, alinishauri, lakini pia alinisaidia ili mimi niweze kufika hapa nilipofika, na alhamdulillah watoto wamefurahi, watoto wamefuturu vizuri, wamefurahi sana. Kuna binti yatima amekuja pale, amekuja analia kwenye mabega yangu. Nikamwambia nini? Akanambia ninalia kwa sababu nimeona umefanya tukio hili Mheshimiwa diwani, nalia, nataka nikuombee dua. Ameniombea dua pale, ameniombea dua kwa masikitiko, ameniombea dua kwa kulia, lakini kilio chake kimebeba bashasha na furaha kwenye moyo wake, na akanambia iwe leo iwe kesho, tunaomba usitusahau na usituache. Ile binti anasoma kwenye shule ya sekondari hapa, yuko bwenini pale. Yeye anaitwa Rukia. Amelia sana pale, lakini ilifika mahala hata na mimi niliguswa na nikawa nimelia pia kiimani, kwa sababu mtoto kumbe nimeona nilichokifanya wamekipokea ndani ya mioyo yao, ndani ya fikra zao na akili zao, lakini kumbe wametambua kana kwamba wamefahamu mimi niko nao bega kwa bega watoto hawa, na wamejua kwamba nina upendo dhidi yao.
Hili ni jambo ambalo alilolifanya linatoa taswira kwamba yeye ni mtu wa watu na ni mtu mwenye kujali watu na mwenye kuthamini watu, na taswira kwamba ni mtu ambaye mwenye maono ya mbali sana katika kuithamini jamii. Kwa hiyo kwa ufupi, hili ni funzo kwa watu wengine. Inatakiwa kila mtu katika sisi aweze kuchukua mfano huu ili tuweze kuwa na watu kama hawa katika jamii ni wengi, kwa sababu kuwachukua watoto yatima ni jambo ambalo lenye kuhimizwa sana katika dini, kwa sababu watoto yatima, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mwenye kumhudumia mtoto yatima, mwenye kumhurumia mtoto yatima, mwenye kuwa karibu na mtoto